Kijana tulikuwa tukimtafuta tufanye kazi naye. Alipofika ofisini sikuwepo, lakini alipofika ofisini akaanza kazi mara moja. Land learning wanasema. Alikuwa kanda ya Ziwa akitembelea maeneo yote ya kujenga viwanda, akitembelea miundombinu yote inayojengwa, akizoea mazingira. Akiwa njiani anarudi, wamefika Katoro Geita, ndipo ajali ilipotokea. Na kwa wale wanafamilia tuliokuwa tukiwasiliana, ulikuwa ni wakati mgumu, kwa sababu yeye alikuwa na naibu katibu mkuu wake, bosi wake ndani ya gari. Lakini wakati huo huo mimi sikuwa na katibu mkuu, sikuwa na naibu katibu mkuu, kwa sababu yalikuwa yamefanyika mabadiliko na waziri huwa ana maamuzi ya kiutendaji haya. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo tukawajibika kuhangaika kwa namna yoyote kuweza kuwaleta kwanza wale wengine, kwa sababu katika gari zima wote walipata matatizo, na kuna mtu mwingine bado yuko hospitali Geita, hawezi kutoka hospitali. Kuwakimbiza hao wengine waje Muhimbili kwa check up. Niwashukuru wote ambao wametusaidia. Kipekee niwashukuru watu wa Wizara ya Mali Asili, waliweza kuwaerifti hawa vijana au watendaji wengine kwa ajili ya kuwahi check up. Mmoja akawa amezuiliwa abaki kule. Lakini niwashukuru watendaji wangu wa wizara ambao walijikusanya kwa namna yoyote ili kuhakikisha kwamba Shadrack analetwa Dar es Salaam ili watu wake wamuone. Kama ningekuwa na maamuzi mimi nikaamua nimpeleke kwetu Bunda, sijui ningeomba samahani ngapi ili umma huu unielewe. Niwaombe rafiki zake na Shadrack, mjaribu kumuishi. Mumuishi Shadrack, alikuwa ni mfano mzuri. Mimi nilikuwa na mani aunt namtafuta. Mnajua jukumu letu la wizara yetu ya viwanda, biashara na uwekezaji ina mambo mengi, lakini inahitaji kuwasiliana, inahitaji kuelimisha. Ndo pengo au ndo timu tulitegemea yeye afanye kazi.